Bwana Abbah tayari ameshazindua kile ambacho alikuwa kinakizindua na ni The Evolution album ambayo inapatikana sasa hivi kwenye platform tofauti tofauti, lakini anaenda kuizindua Mwanza. Abbah, vipi mzee?
Poa, mambo vipi kaka?
Poa.
Shwari sana.
Una movement kubwa sana.
Nashukuru Mungu.
Ti producer tu bwana anaweza kufanya vitu vikubwa kama hivi.
Eh bana, eh bana.
It's a blessing.
Nashukuru Mungu vitu vinafanya.
Okay, kwa nini Mwanza?
Mwanza kwa sababu ni big city unajua, na wana uhaba wa vitu kama hivi vikubwa, so sisi tumeamua kuwapa hii exclusive kwa sababu wao ni wadau wa muziki, lakini pia unajua ni wadau wakubwa sana wa muziki, wana support vitu vikubwa sana, lakini Mwanza ni nyumbani. So wazazi wangu asili yake ni Mwanza, so nikaona nitoe hii heshima Mwanza, unajua. So yeah, mimi naamini itakuwa Mwanza watapokea hichi kitu kwa ukubwa sana, kwa sababu najua hawajapata bado hii heshima.
Okay.
Wana deserve heshima kubwa sana Mwanza.
Ni nyumbani lakini tunaona kama list ya wasanii ni chache hivi. Kwa nini umechagua Jux, Darasa na baadhi ya wasanii, sio wasanii wengi ambao tulitegemea labda?
Upo mwendelezo kwa sababu hii haiishii Mwanza peke yake, tunategemea kufanya hapa na vitu kama hivyo. So
Yes. So itakuwa inaendelea mikoani na vitu vingine.
yeah, itaendelea mikoani na sehemu nyingine nyingine, so tutegemee kuona sehemu tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Yeah.
So far mashabiki zako wangependa kufahamu.
100%. Sasa hivi tuko tuseme labda ni nini, ni sisi tu kusafiri kwenda kule na kuona namna gani ambavyo tunaweza kufanya hii event, lakini itakuwa ni event kubwa sana, nashukuru Mungu na imani hiyo, kwa sababu maandalizi yake ni makubwa kama unavyoona. Yeah, ni album kubwa man, yeah.
Okay, wengi wangependa kusikia labda huenda kuna producer shirikishwa pia kwenye kuandaa. Je, iko hivyo pia?
Wameshiriki kwenye ushauri kwa sababu mimi sipendi kufanya vitu peke yangu. Wameshiriki kwenye ushauri wa producer wengi wengi kadhaa. Yeah, so yeah, sipendi kufanya vitu vya peke yangu peke yangu.
Sawa. Nafasi ya wasanii kutoka record label tofauti tofauti kufanya kazi na Abbah iko vipi sasa hivi?
Wazi, the doors are open. Yeah.
Sawa. Zungumza, unaenda Mwanza.
Mwanza tukutane tarehe 27, tu vibe, tuone namna gani kitu gani ambayo mimi nimeandalia kama producer. Nadhani kitakuwa kitu kikubwa sana, au sio bwana? So yeah.
Kitakuwa ni wakati mzuri pia kumjua mama huko.
Yeah.
Naitwa Roger kutoka Carrymastory. Swali langu kwa Abbah. Tumesikiza track list zote ambazo baadhi ya wasanii ambao kwenye albamu yako. So far mmoja kati ya watu ambao mmeanza muda mrefu ni pamoja na Rich Mavoko. Nataka kujua sababu gani ambazo zimemfanya Rich Mavoko asiwepo kwenye albamu yako.
Ni swali zuri sana. Honestly, Rich ni familia yangu, brother kabisa. So nilijaribu kumcheki awepo kwenye album yangu, lakini unajua sasa hivi ameingia kwenye label mpya, kuna taratibu mpya na vitu kama hivyo. Alafu ndo kwanza yeye pia wapo busy kwenye kufanya kazi zao na vitu kama hivyo. So kitu ambacho kimefanya yeye ashindwe kuwa kwenye album yangu sio kwa sababu ya maelewano au sio kwa sababu ya kitu chochote, ni kwa sababu alikuwa busy kwenye kutengeneza video zake. Unaona hapa katikati ameachia EP nini nini nini. So tulikuwa tunakosana kidogo kwa sababu nilikuwa busy pia na create vitu vyangu, lakini naye pia alikuwa busy ana shoot videos na show zake alikuwa ameandaa. So tulikuwa tunakosana kwa sababu alikuwa busy kidogo.
Story behind, story ya nyuma ni kwamba wewe Abbah na mdogo wako Hanstone hamkuwa na maelewano mazuri, tunakumbuka vizuri, au sio? Lakini pia kwenye album tumeona mdogo yupo. So far sasa hivi mmepatana, mko sawa au issue ikoje?
Hakuna ugomvi, hakuja kutokea ugomvi kabisa kabisa. Na he is my brother. We are all Tanzanian brothers and African brothers. Tuko hapa kwa sababu ya kusapotiana, kwa sababu ya kushow love to each other na vitu kama hivyo. So yupo kwenye album yangu as well. Yeah.
Atarudi kwenye utamuweka kwenye Abbah Music labda?
Nadhani sio swali sahihi la kujibu sasa hivi, lakini he is our brothers, he is our brother na yeah, yupo kwenye album na ni mdogo wangu na nothing can change that.
Sawa, ni mdogo wako na huna mpango wa kumrudisha. Inasemekana anatarajia kusajiliwa kwenye lebo moja kubwa. Je, unafahamu lolote labda hilo au kuna taratibu ulifuata wakati unamshirikisha?
Nadhani sio sehemu sahihi ya kuongelea. Abbah The Evolution ni album kubwa sana, unajua, na ina wasanii wakubwa kama yeye na wasanii ambao wanaashiria nyota kesho na kesho kutwa kuwaka. So yeah, Abbah The Evolution iko kwa ajili ya ku lift up watu kama yeye. So yeah.
Okay, sawa. Labda kwa hapo kwenye kujibu, unajua sio issue za migogoro wala nini. Leo umesema unatambulisha video ya wimbo ambao umemshirikisha Jux. Kuna kipindi mlikuwa mkifanya kazi karibu sana na Hanscana. Ameshiriki kwa namna gani kwenye hizi? Naye pia tulisikia kama kuna mkwaruzano Hanscana pembeni kidogo, na aliyesababisha mikwaruzano kidogo amehusika Darasa fulani hivi. Je, hapo koje koje?
Unajua bana, Maneno yapo na hayawezi kutokuwepo kwa sababu dunia bado ipo. So ili dunia iwe dunia, lazima kuwe na maneno kama hayo ya kusikika ambayo sio ya kweli, lazima kuwe na maneno ya kweli, lazima kuwe na vitu vingi vingi tofauti. So mimi na Hanscana hatujawahi kabisa sio kugombana tu, hata kukorozana kwamba kuwa na misunderstanding ndogo ndogo, hatujawahi. He is my brother, na mara nyingi nampigia simu kwa ushauri kwenye vitu kushirikishana hapa na hapa, nashirikishana sana. So hatujawahi kuwa na ugomvi kabisa, sababu hii nasikia mara kadhaa sasa naulizwa, najaribu kufikiria kwa nini watu wameweka picture ambayo haijawahi kutokea. Hanscana is my brother na hatujawahi kugombana kabisa kabisa, yeah.
Okay, hapo hapo album ina ngoma 16. Kwa nini ukaanza na ngoma ya Jux pamoja na wewe?
Swali zuri. Nimeanza hiyo nyimbo kwa sababu ni one of my favorite song kwanza, lakini Jux is my favorite artist as well, is my brother. Amekuwa ana mchango mkubwa sana kwenye hii album, kitu ambacho ukijui. Kwa nini Jux amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye hii album? Sio tu kwa yeye kuimba, kwenye vitu vingi sana ambavyo pengine vingine siwezi kuviongea hapa, lakini wajua tu kwamba Jux amekuwa ni brother mwenye mchango mkubwa sana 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 sana. Lakini katika video zangu ambazo nisha shoot, hiyo ndio ilikuwa video ya kwanza ya mimi kushoot, ya kuonyesha appreciation kwamba kwa vitu ambavyo tunafanyana as brothers na Jux, kuonyesha kwamba I really appreciate him kwa kwenye album yangu, lakini pia na vitu kama hivyo. So yeah.
Maproducer wanadai pia kuna muda nyinyi kwa nyinyi kwenye maisha mnagongana, ndio maana kunakuwa mna ushirikiano. Kuna kipindi uliwahi kuonekana na mrembo ambaye aliwahi kutoka na S2kizzy, alikuwa anadaiwa akitoka na S2kizzy, Tueni.
Okay.
Sasa vipi ukaribu wako na Tueni ulikuwa ni kimahusiano ama ilikuwaje?
Okay.
Inaonekana kama ingeweza kuleta chokochoko kidogo.
Kiukweli kabisa nisije nikadanganya. Unajua kama nilivyokuambia, mimi niko hapa kwa mimi I'm very positive guy. Niko hapa kwa sababu ya kusapotiana tu kama brothers and sisters. Kuna mtu akisema anataka msaada kutoka kwangu na mimi naona 100% naweza nikatoa msaada huo kwa namna moja au nyingine, nafanya bila kufikiria mara mbili mbili. Huyo yeye ni pia ni msanii, kitu ambacho kijui. Sijui kama nitakuwa sahihi kuliongelea hapa, lakini nilikuwa najaribu kufanya kazi yangu kama producer, tuna vitu tulikuwa tunajaribu kuvifanya na vitu kama hivyo. So yeah, ni msanii tu, mnaona ana post picha yuko kwenye studio tofauti tofauti, kwa Kimambo, kwa wapi wapi, kwangu. So sisi tulikuwa na project na tumefanya project tayari, tumemaliza. Na nadhani baada ya kufanya project tumemaliza, hujasikia kama tushawahi kuonana au vipi, ni kwa sababu ya project tulionana na vitu kama hivyo, tumefanya project tumemaliza. I thank God, yeah.
Hamna lolote lilopita katikati.
Hapana, ndo vile ambavyo najaribu kuambia kwamba dunia ili iwe dunia ikamilike, lazima kuwe na maneno mengi ya uongo, ya ukweli na vitu kama hivyo, ili ikamilike kuwa dunia. So hauwezi kukataza maneno watu kuongea, hauwezi kukataza maneno watu kuongelea vile ambavyo wao wanajisikia kuongelea. So hakuna ukweli wowote. Yeye ni msanii, mimi ni producer, tulikuwa tunafanya kazi, tumemaliza project na vitu kama hivyo, yeah.
Haikuleta shida kwenye mahusiano yako, relationship zako labda, na kama ipo, Abba kwa nini ameifanya private?
Amna, haikuleta matatizo. Matatizo yatatokea wapi kama ni swala ambalo linahusisha kazi, ni swala ambalo halina ukweli wowote ambao wanaongelea hapa. So ni swala la kazi na mahusiano yangu yanajua kazi na yanaheshimu kazi. So yeah, katika misingi ya kikazi ilikuwa hiyo, yeah. Swali zuri sana na swali la muhimu sana watu kujua. Kwa nini Mwanza? Unajua, honestly speaking, event nyingi kubwa kubwa tumezoea kuona zinafanyika hapa hapa nyumbani, yani I mean hapa hapa Dar es Salaam, nyingi nyingi nyingi. Tunasahau kwamba wapo wadau wengine wa muziki ambao wanapenda muziki na kusupport muziki 100% hawapatikani Dar, wako mikoa tofauti tofauti kama Mwanza. Mwanza is a big city, unajua. So kwa kulijua hilo na kwa kulizingatia hilo, tumeamua kwenda kufanya kule kwa sababu wana huu uhaba wa hizi event kubwa, unajua. Yeah, yani vitu special special kama hichi. Unajua kama uzinduzi wa album ni kitu special. Hii sio show ya kusema kwamba okay tunafanya tour ya show tu fulani. Hii ni uzinduzi wa album. Kwa hiyo imagine wao an exclusivity iko kwao. Imagine kwa sababu tunajua wao wanasupport muziki sana na nadhani wana deserve kupata kitu kama hichi. Sio tu kila siku tunafanya hapa hapa Dar, hapa hapa Dar. Nao pia wanataka vitu kama hivi. Hiyo moja. Mbili, mimi asili yangu ni Msukuma. Asili yangu ni Mwanza. Sijakaa kule, sijakulia kule, lakini naheshimu kwamba Mwanza ni nyumbani Na asili yangu ni Mwanza. Kwa kulitambua hilo, nimeamua kurudi nyumbani, najua. So yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.